Wateremshe shungi zao sawasawa, wavae majilbabu yao sawasawa. Kwa kufanya hivyo hawataudhiwa. Mwenyezi Mungu hapa alikuwa na lengo la kuwastiri watoto wa kike, maana yake ni viumbe vilivyokuwa ghali, sio kama watu wanavyodhani au kama kuna wanawake wengine wanadhani mwanamke akivaa kwa kujisiri anaonekana kama anabanwa. Mwenyezi Mungu alileta stara kwa wanawake kwa sababu alikuwa anajua wanawake ni viumbe wa thamani, wanawake ni viumbe very expensive, kwamba ni viumbe ambao hawatakiwi kuwa wazi, lazima wateremshiwe shungi, lazima wavae kwa kujisiri ili waweze kuhifadhi maumbile yao ya thamani. Mtume aya ile iliposhuka akawaamrisha wake zake, mabinti zake na wanawake wengine wa Kiislamu, ikawa ni sababu sasa kuteremka stara na wanawake wakaelekezwa namna gani ya uvaaji uliokuwa bora unaoweza kuhifadhi heshima yao na hadhi yao waliokuwa nayo. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta kuonyesha.